Alipotangaza kufutiliwa mbali kwa matokeo ya wanafunzi 5101 katika vituo 305 vya mtihani wa KCSE, wengi walisalia na maswali kuhusu ni hatua gani ingechukuliwa kuwaadhibu watu ambao walifanikisha wizi huo, ikizingatiwa kuwa wakati mtihani huo ukiendelea kwamba karatasi za mitihani zilisambazwa saa kadhaa kabla ya wakati wake. Idadi ya washukiwa 171 ambao walikamatwa haiwiani na jinsi wizi huo ulivyoenea.
Ladies and gentlemen.
Waziri Matiang'i akiwa katika hafla ya 88 ya kufuzu katika chuo cha walimu cha Kamwenje alidokeza kwamba hatua zaidi zitachukuliwa dhidi ya wahusika wakiwemo walimu wakuu, maafisa katika baraza la mitihani KNEC pamoja na maafisa wengine serikalini.
I'm not going to apologize next year because I don't intend to deal with these issues. Everyone will do their bit, I will do my work. And everyone else who earns a salary who's paid by the people of Kenya to do some work, they got to do their work. We too, as government and Kenya National Examination Council, we need to take responsibility.
Kwa muda wa siku 26 zijazo, Waziri Matiang'i na mwenzake wa usalama wa kitaifa Joseph Nkaissery wametakiwa kutafuta mbinu za kupambana na wizi wa aina hiyo.
I am personally very happy, and I can announce to the whole world, our president is so seized of this matter and is demanding action and demanding decisive action on this issue.
Awali, Waziri Matiang'i alifanya ziara za ghafla katika shule kadhaa katika kaunti ya Nyeri, zikiwemo shule ya msingi ya Kiganjo na shule ya upili ya Kagumo. Matiang'i akipokelewa kwa furaha iliyochanganyika na mshangao, hasa mwalimu huyu aliyestaajabishwa.
We are doing fine. We are okay.
Okay. All right.
Yes.
Very good. I'm also very happy to see you.
Matiang'i ambaye amekuwa akifanya ziara kama hizi katika shule mbalimbali ameonya walimu wakuu na wasimamizi wa shule kuzingatia kanuni za ujenzi hasa katika mabweni ya shule ili kuzingatia usalama wa wanafunzi shuleni.
That's why I'm telling the county director, and I'm going to ask all of them, they have to keep going to schools to ensure that the schools are following the safety manuals.
Sam Gituku, Nipashe Wikendi.